Hasa labda niende kwenye msingi wa mabadiliko ya sheria ambayo yamefanyika hapa juzi. Sasa kama mlivyoona, baada ya kuwa na changamoto za miaka miwili kwamba mwaka jana sukari haikuingizwa, hakuna maelezo. Mwaka huu kumekuwa na uingizaji wa sukari kidogo kidogo. Serikali iliona ni vyema itatue tatizo hili kwa kufanya mambo yafuatayo. Labda kabla sijaenda huko nieleze kwanza, kuna hoja nyingine hapa nitaka kuiruka samani. Kuna hoja kwamba serikali imetoa msamaha wa kodi nafikiri, na ule msamaha wa kodi umekwenda kwa wafanyabiashara. Naomba niseme hiyo sio kweli, kwa sababu hizi bei mlizoziona, nafikiri mliziona ziko kwa zimefika, sukari hiyo ilikuwa haiwezi kuuzika. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, mwaka jana na mwaka huu, sukari iliyokuwa inaingia kutoka nje ya nchi ilikuwa juu sana. Na wakati wazalishaji wanatuandikia barua kutuomba tuiombe serikali iwape unafuu wa kodi. In fact hili swala lilikuwa la wazalishaji, walituandikia, tuna barua. Si kama unaweza ukarusha ile barua pale. Nafikiri tunayo barua. Hili swala la kodi, hebu onyesha hiyo sehemu. Lastly, being aware of existing difficulties accessing foreign exchange for Gap sugar importation, we respectively seek government assistance on securing foreign exchange. Kwanza walituomba tuwasaidie upatikanaji wa fedha za kigeni, hiyo ni kwa mwaka huu. Alafu pili, waliomba to facilitate opportunity to fulfillment. Kuna ile moja ambayo inasema kuwaomba ile pale, government to waive the import duty of 35% currently applied on Gap sugar importation to zero tariff kwa 2024. Hiyo ni barua yao. Sasa sisi tukachukua hii tukaiomba serikali itoe unafuu wa kodi. Serikali ikaridhia, ikafuta kodi. Sasa hivi kuna malalamiko kwamba serikali imesababishiwa hasara. Lakini tukumbuke kwamba wakati sukari ile inaingia isingepata msamaha wa kodi, na ndo argument walioitumia, sukari hiyo ingeuzwa kwa shilingi 3,900 na kitu. Kwa hiyo tulipokaa nao tukaangalia, tukaona kweli hii sukari haitashuka bei. Tufanyeje? Tukakubaliana kwamba tushushe import duty. Tuliposhusha import duty ile 35% ikaonekana bado ile sukari itakuwa iko juu ya 3,000. Kwa hiyo tukaenda kwenye step ya pili, wakaomba tufute VAT ili iweze kurudi sawa na sukari inavyouzwa kwenye viwanda vya ndani inapotoka pale kiwandani. Tulipofuta VAT ndo ikashuka mpaka shilingi 2,570. 76 nafikiri ilikuwa kitu kama hicho, 76 au 70. Na wakati huo bei ya sukari ya ndani ilikuwa shilingi 2,490 na kitu. Tukaona hii imekaribiana. Kwa hiyo tukaiomba serikali, serikali kweli ikatoa msamaha wa ile kodi. Na msamaha huo wa kodi sio kwamba umechukuliwa na wafanyabiashara, ndio uliorudi kwa walaji, kwa sababu kwenye outlet pale ile sukari iliuzwa kwa bei ya msamaha wa kodi. Umeona eh? Na ndio sababu ilipokuwa inakwenda, kadri muda ulivyokuwa unakwenda, sukari hii imeshuka kwa bei kwa haraka sana, kama mlivyoona ile grafu ambayo nilionyesha pale. Kwa hiyo hata hii bei ambayo mnaipata sasa hivi, kwa hii ambayo iko kwenye 2,800 3,000, ni kwa sababu kuna msamaha wa kodi. Hii bei tunayosema 2,800 3,000 ni bei ya rejareja, lakini sio bei ile ambayo unainunulia kutoka kwa mwenye kiwanda, kwa sababu kwa mwenye yule mwagizaji sasa hivi bei ziko kwenye mfuko wa tani wa kilo 50 uko kwenye 100,000 na ngapi? 15, 16, 114,000. Sasa ukigawanya kwa 50 unaweza ukaona kwamba hiyo sukari inauzwa kwa bei gani. Iko chini ya 2,500, si ndio? Unaona. Kuna kampuni nyingine hapa nao walituandikia kuomba kitu hicho cho tufute ushuru. Iko inasemaje? TPC will be willing to import this sugar at a very low margin. I don't know, iko juu. They have quoted price of $900 hii hapa per ton. Hii hapa. Anasema meaning that duty exemption Will be very important to be able to minimize the cost impact to consumers. Haya ni maombi ya kwao, si kama mnanielewa eh? Ni maombi ya kwao. Sisi tumechukua maombi yao, tumeiomba serikali, alafu leo wanasema bodi na waziri wameisababishia hasara serikali. Sasa mnataka tufanyeje hizi kazi? Nafikiri ni vizuri watu wakasema ukweli. Wakasema ukweli ili watu waelewe. Kama tuna matatizo mengine, bodi tuko wazi, serikali iko wazi, tunawakaribisha tuje tuongee. Na hii sio kwa wazalishaji tu, hata kwa wakulima tumekuwa tukiongea nao, na ndio sababu tunapata hizi, tunaandikiana hizi barua. Tumekuwa tukiwasiliana, tunawasiliana mawasiliano mazuri tu. Sio kwa nini hapa kuna pepo fulani nafikiri linatuvuruga, lakini ni kwa sababu ya maneno ambayo hayana ukweli, yanaongewa sana huku mtaani na yanavuruga watu wengi. Sasa yale ndio yanapotosha. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri tukaongea ukweli, tutakuwa tunauelewa mzuri, na naomba huu ujumbe muufikishe kwa wananchi. Na hivi mnajua hata kodi sio kwamba kampuni huwa zinalipa, mnalipa nyewe walaji. Sio kama mnajua hicho kitu. Kwa sababu mfanyabiashara ile sehemu ya kodi sasa inaweka kwenye bei, yeye anakuwa ni agent wa kufanya nini? Wa kukusanya, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo wewe mlaji unapokwenda unamlipa faida yake, gharama ya ile kitu unalipa na kodi. Alafu yeye anakusanya, yeye anakuwa ni agent wa kupeleka kwenye serikali. Ndio hivyo, ndio ukweli ulivyo. Kwa hiyo nafikiri kodi ile kwa kuwapa unafuu walaji, sio kwamba wamebaki nayo wafanyabiashara. Ile kodi imekuwa passed on kwa kumpa unafuu yule mlaji, badala ya kulipa sukari kwa shilingi 3,900 na kitu kuinunua. Na kumbuka ile ilikuwa ni kwenye bei ya nani? In fact mlaji angelipa zaidi ya pale. Ile ilikuwa ni kwa bei ya kutoka kiwandani, ya kutoka kwa mwagizaji, ndio ingekuwa 3,900, si ndio? Kwa ina maana mlaji angenunua kwa 6,000, angeendelea kununua kwa 6,000 hiyo hiyo. Lakini kwa kuishusha kwa 1,000 na ngapi, ina maana mtu wa jumla anauza kwa 2,800, si ndio? Ni reasonable. Sasa kama tunashindwa kuona na hilo, sasa hivi tunasema kwamba wafanyabiashara wameiba na nini na nini, nafikiri hatutendi haki. Kwa hiyo ni vizuri tukawa wa kweli, tukaongea ukweli ili hili nalo lieleweke. Kwa hiyo nafikiri msingi ya mabadiliko ya sheria ni nini? Baada ya kuona changamoto hizi zote, tumeona pale tuliombwa tu facilitate dola. Pia hapa ilikuwa ni ulinganifu wa uzalishaji na mahitaji ya sukari. Hii labda tuonyeshe hali ilivyokuwa ya uzalishaji. Utaona kwamba uzalishaji ulivyoanza Mei mwaka jana kwa msimu huu ulikwenda ukavuka ule mstari wa orange ule, yale ni mahitaji tani 46,000. Kwa hiyo ni kipindi kifupi tu ndio tulikuwa tunazalisha juu ya mahitaji. Kwa maana hiyo hatukuwa na accumulated stock. Ilipofika mwezi wa 10 ikaanza kuanguka. Mwezi wa 11 ilikuwa imeanguka kabisa. Ukaenda hivyo mpaka ilipofika, ulikuwa unaanguka basically. Ulitaka kuimprove kidogo Desemba, ukarudi tena, urudi ukaanguka tena. Mpaka tulipofika Mei ambapo hakuna kiwanda kilicho kinazalisha. Sasa hivi ndio kidogo production zimeanza, inaanza kupick tena. Hizi ndo facts. Huu ndo ukweli, ndo hali ilivyokuwa. Kwa hiyo nafikiri tuende sasa kwenye msingi ya mabadiliko ya sheria. Baada ya kuwa tumeona changamoto hizi kwamba tumetumia wafanyabiashara tangu tulipobinafsisha viwanda kuingiza sukari ya gepu mpaka mwaka 2015 tukabadilisha kanuni. Si niliwaambia tulibadilisha kanuni? Tuanze na ule mfumo wa bulk procurement ambapo sasa tungewachukua wadau wote watengeneze ile consortium, wakashindwana, haikutengenezwa hiyo consortium. Ilipofika mwaka 2008 bado changamoto zilikuwepo kwenye uingizaji wa sukari. Serikali ikasema tuwape kazi wazalishaji kwa sababu ni jukumu lao la kuzalisha sukari ya matumizi ya kawaida, labda wataondoa ili tatizo. Lakini mwanzo hata wao walisema jamani, hii jukumu mnatupa sisi sio la kwetu, lakini serikali ikainsist inabidi muingize. Wakafanya ile jukumu, lakini tumeona changamoto zenu zao kama nilivyosema.
Kunakuwa bado kuna tatizo kubwa sana la sukari. Sasa kwa sababu tuna chombo cha serikali ambacho hakina maslahi yoyote kinachoitwa NFRA, National Food Reserve Agency, ndio kipewe jukumu hilo. Hiki ni chombo ambacho hakina maslahi ya faida, ni chombo ambacho hakina maslahi yoyote katika makundi haya mawili. Kwa hiyo kitatimiza jukumu lake kuhakikisha kwamba wakati wote kina sukari ya dharura. Panapotokea dharura, sukari ile inatoka. Lakini watakuwa wanaingiza sukari ambayo imetambuliwa kama gap na bodi ya sukari. Sio kwamba wao sasa watakuwa wanajiamulia kwamba tunaingiza sukari kiasi gani. Bodi ya sukari itakuwa inaendelea na utaratibu ule ule wa kusema hivi, mwaka huu tunahitaji tani 10, NFRA ingiza. NFRA anaingiza. Mwaka huu hatuhitaji sukari, NFRA kama anakuwa na reserve ni ile buffer stock atakuwa amehifadhi kwa ajili ya majanga yakitokea. Si mnanielewa eh? Sasa hofu inatoka wapi kwamba huu mfumo utakwenda kuleta shida kwenye uendelevu wa viwanda? Mimi nafikiri hatuhitajiki kuwa na hofu yote, kwa sababu hata kwenye mahindi NFRA wanahifadhi, si ndio? Kwa tumeona wamedisturb soko la mahindi, haija disturbed. Kwa hiyo tuwaamini tu kwamba serikali inachokifanya ni kwa maslahi mapana ya wananchi wake, kuhakikisha kwamba wakati wote wananchi walaji wa Tanzania wanakuwa na uhakika wa kupata sukari wakati wote, na wanapata sukari kwa bei ambazo ni himilivu, kwa sababu tulichogundua ni kwamba pale panapotokea upungufu, bei za sukari zinapanda na hazirudi kirahisi kwenye bei za kawaida. Lakini kwa kuipa jukumu hili NFRA, nafikiri itakwenda kutuondolea tatizo hili na wananchi wa Tanzania watakuwa na uhakika wa kufanya biashara zao au shughuli zao wakiwa na utulivu, kwa sababu sukari kama mnavyojua, sukari inagusa maisha yetu ya kila siku. Ukitaka kujua ukubwa wa tatizo la sukari inapokosekana, kumbuka mwezi wa pili na wa kwanza. Utagundua sukari tunaila kwenye mikate, sukari tunakula kwenye cookies, biscuits, sweets, hizi peremende. Si unaita peremende au naita jina la kizee, maana tunayokuwa tumeshaanza kuwa irrelevant sasa hivi. Ni pipi eh? Pipi. Unakula sukari kwenye mtindi, unakula sukari kwenye hizi juisi, unakula sukari kwenye madawa ya hospitalini, unakula sukari kwenye chai. Kwa hiyo unaweza kuona, lakini sukari inaendesha maisha ya watu. Yaani mama ntilie bila kuwa na sukari kwenye kilinge chake, ukimnyima sukari siku ile hakuna biashara, kwa sababu kuna watu asubuhi wanakuja kunywa sukari, chai na supu pale. Amepata kipato chake, anaendelea na maisha. Na ile inatupa utulivu, kwa sababu mama ana uhakika kwamba anapata kipato kupitia hiyo. Kwa hiyo hii imefanywa kwa ajili, lakini lengo la pili kuipa na NFRA ni kurelieve wazalishaji wasiendelee na jukumu la pili, wa concentrate kwenye jukumu kubwa la msingi la uzalishaji. Nafikiri wakipunguziwa burden hii nyingine watafanya vizuri zaidi kwenye uzalishaji, na kama mlivyosikia hata juzi walivyokuwa wanaongea, walisema kwamba kwa kutambua kwamba NFRA imepewa jukumu hili tena imechelewa, ingekuwa imekuja mapema zaidi. Kwa nafikiri kwenye hilo na wao wanaunga mkono, nafikiri tunakwenda vizuri kama wadau. Na mabadiliko ya pili ilikuwa ni kuweka utaratibu wa kubaini gharama halisi za uzalishaji wa sukari nchini na hivyo kuwezesha kujulikana kwa bei ya sukari yenye tija na shindani katika soko isiyomuumiza mlaji wa mwisho. Kwa hili kama mlivyoona kwenye mabadiliko ya sheria ya sukari kupitia sheria ya fedha, ni kwamba tutakuwa tuna bodi ya sukari itakuwa na jukumu la kukokotoa gharama za uzalishaji ili tuweze kujua mjengeko wa bei, na hii itakuwa inatuondolea matatizo inapofika kwamba oh, si bei elekezi, si imefanya nini. No, tutakuwa tunakubaliana kiurahisi, na wao watakuwa na jukumu la kutoa takwimu za msingi kufikia gharama za uzalishaji, na itatufanya sasa kuweza kumonita vizuri mwenendo wa bei na kuhakikisha kwamba mlaji wakati wote anapata bidhaa hii kwa gharama ambayo ni himilivu.
Lakini pili ni kuweka utaratibu wa upimaji wa ufanisi wa viwanda vya sukari kwa kuzingatia mipango ya maendeleo iliyopo katika sekta ya sukari. Kwa hii tutakuwa tuna performance contract na viwanda. Ipo kwenye sheria, tutaisimamia ili kuhakikisha kwamba tunafuatilia ule utekelezaji wa mipango ya maendeleo na kuhakikisha kwamba tunamalizana na hili tatizo ambalo tunalo. Utoshelevu wa sukari katika nchi yoyote ni swala la msingi, na ndio sababu serikali imekuwa ikiweka nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira mazuri ili wawekezaji walio katika sekta ya sukari basi wanafanya biashara zao kwa tija, lakini vile vile wanafikia malengo makubwa ya serikali ambayo inatarajia. Tatu ni kuhakikisha kuwa kunakuwa na uwazi katika mfumo wa usambazaji wa sukari. Hii inalenga kuweka uwazi. Ile kusema kwamba yani wao wana declare, wazalishaji wanatakiwa kuwa wana declare sasa hivi wasambazaji wa sukari katika viwanda vyao. Serikali haina nia ya kuingilia mfumo wa usambazaji, isipokuwa inataka at any time mtu yuko Kigoma ajue kama anahitaji sukari ya TPC, nahitaji sukari ya Kilombero, nahitaji sukari ya wapi, naipata wapi. Sawa eh? Lakini vile vile sisi itakuwa inatusaidia wale tukisha wa register, itakuwa inatusaidia ku track stock, kujua mwenendo wa sukari ya akiba iliyoko nchini. Pamoja na kwamba tuna mfumo wetu sasa hivi, lakini hii nafikiri itauimarisha mfumo huo, na tutakuwa tunajua panapotaka kutokea upungufu sehemu fulani, ni rahisi kusukuma sukari ikaenda huko, ili wananchi wahakikishe kwamba wanapata sukari kwa wakati, lakini kwa bei himilivu. Na nyingine ni msingi mwingine wa kufanya mabadiliko ni kuhakikisha kuwa wakati wote nchi inakuwa na hifadhi ya sukari kwa ajili ya dharura zinazoweza kujitokeza. Dharura sio El Nino tu. Nakumbuka dharura ambazo tulipitia hivi karibuni, kwa mfano landslide iliyotokea, maporomoko yaliyotokea Manyara, lakini kuna Rufiji mafuriko yaliyotokea, lakini tuna barabara iliyo katika hii ya kusini. Kwa kuna watu unakuta wako isolated na hawezi kupata huduma, lakini tukiwa tuna uhakika wa kwamba wakati wote kwamba tuna sukari ya akiba, basi hiyo italeta kuturahisishia na kuondoa hizi changamoto za migongano ya kimaslahi. Ndio sababu sasa tumependekeza hiyo NFRA imeingizwa iweze kuwa mwingizaji pekee. Sasa ndugu waandishi wa habari, niseme tu kuwa msimamo wa serikali kwenye hili ni nini? Msimamo wa serikali katika hili ni kwamba pamoja na changamoto tulizonazo, serikali itaendelea kulinda uwekezaji katika tasnia ya sukari kwa maslahi mapana ya nchi, kwa sababu tunatambua umuhimu wa sekta ya sukari katika maendeleo ya uchumi, lakini katika maendeleo ya kijamii vile vile. Na pili, sambamba na kulinda uwekezaji katika tasnia ya sukari, serikali itaendelea kuwalinda wadau wengine wakiwemo wakulima wa miwa, walaji wa sukari na taasisi za kifedha, kwa maana kwamba taasisi za kifedha zinatoa mitaji, kwa lazima tulinde uwekezaji uliopo ili kuhakikisha kwamba biashara zile zinakuwa na tija ya sukari ili waweze kurejeshewa fedha zao, lakini walaji nao waweze kupata sukari hii kwa bei himilifu. Na ndio sababu tuna focus kwenye upande wa cost of production kuzimonitor, lakini vile vile kujua mfumo wa usambazaji ukoje, ili kuhakikisha kwamba uko efficient enough kuhakikisha kwamba sukari ile inafika kwa wakati na kwa gharama nafuu. Na tatu, serikali iko tayari wakati wote na itaendelea kufanya majadiliano na wadau wote wakiwemo wawekezaji katika tasnia ya sukari ili kupata suluhu ya changamoto zinazowakabili. Na hii ina lengo la kuona namna bora ya kuzipatia ufumbuzi kwa ajili ya uendelevu wa tasnia ya sukari. Tunafahamu zinaweza zikawepo changamoto, na unapokuwa umepata changamoto, njia bora ya kuzitatua ni kukutana, kupita kwenye formal channel, mkakutana, mkaongea, tukasikilizana, tukaona namna gani kwa pamoja tunaweza tukazitatua changamoto hizi.
Kwa hiyo hizi nafikiri tutaendelea kuongea na wadau wetu wakiwemo wawekezaji wetu kwa maana wazalishaji, lakini tutaendelea kuangalia changamoto zingine vile vile ambazo zipo kwa wadau wote walio katika tasnia ya sukari ikiwepo pamoja na wakulima. Na lengo ni kuhakikisha kwamba tasnia yetu ambayo tumetumia nguvu kubwa sana kuiendeleza inaendelea kuwa endelevu kwa manufaa mapana au maslahi mapana ya nchi. Sijui kama mnafahamu kwenye kilimo, katika subsector ambayo iko well organized ni pamoja na sekta yetu. Kwa hiyo tutakuwa na historia mbaya sana iwapo tutaivuruga sekta yetu na tukapoteza maslahi yote hayo ambayo nimekwisha kuyasema hapo awali.